Naam, natumai ubuheri wa afya mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwenye kituo chako cha Kenyan Politics, kituo kigeni kabisa, na nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, uweze kuchukua sekunde yako moja uweze ukapiga subscription. Rais William Samoei Ruto ameweza kumwomba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kuweza kusitisha yale maandamano ambayo ameweza kupanga hapa nchini na kuweza kupea mchakato wa bipartisan muda kwanza uweze kukamilika, ndiposa aweze kuona kama ameweza kuridhika. Rais Ruto ameweza kumwomba kinara wa muungano huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya Odinga kuweza kutangaza kwamba maandamano yataweza kurejea hapa nchini baada ya Ramadhan kuweza kukamilika. Bwana Ruto alikuwa anayazungumza hayo mnamo siku ya Jumatatu tarehe 17 jioni mwezi wa 4 mwaka 2023, kipindi alipowaalika wasimamizi wa dini ya Kiislamu katika ikulu kuu ya Kenya katika chakula cha iftar, tunaweza kusema kwamba chakula cha chajio, na ndipo akaweza kumwomba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya aweze kusitisha maandamano yake kwanza. Ruto aliweza kuomba wafuasi wa dini ya Kiislamu kuweza kumuomba kinara wa upinzani hapa nchini kuweza kuyaeka maandamano yake kwanza kando, aweze kupea bipartisan muda kwanza ya uweze kukamilika, ndiposa waweze kuona ni ipi njia sawa. Odinga aliweza kusema kwamba kutokana na ile hatua ya Rais William Samoei Ruto kusema kwamba hatafungua seva, aliweza kuamua kuitisha maandamano hapa nchini kuanzia siku ambayo Ramadhani itaweza kukamilika, sambamba na yale mazungumzo ya bipartisan yakiendelea hapa nchini. Je, wewe unakubaliana na Bwana Odinga kwa kuweza kuitisha maandamano mapya hapa nchini kipindi ambapo yale mazungumzo ya bipartisan yatakuwa yanaendelea? Zidi kupiga subscription tafadhali, na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Eagle 8.